We are here. We are here, guys, at the famous Crying Stone. It's unfortunate that nowadays the Crying Stone does not cry. I don't know why. I don't know why nowadays the famous Crying Stone does not cry. So I came here when I was still in standard 8 with my fellow student, tukakuja tukaangalia mawe na hiyo wakati ilikuwa inalia, but nowadays the famous Crying Stone does not cry. But si ile kulia ya kawaida, inaeleweka like hapo juu hivyo kulikuwa na maji ilikuwa inakuja inakaa hapo and then inaanza kudrip. Hiyo ndo scientifically, but African kale ile mambo ya kitambo ya Afrika, kama unataka kujua hiyo angalia kwa website, kila mahali hiyo information iko. So today I'm here, I just wanna know why does this crying stone does not cry? Eh? Is it that hiyo place huko juu iko filled? By the way, where I'm standing right now is at the back. So but there is the other side yenye ni mbele. Yes, sir. So this is Drone Tour episode 1 by KulBoi Media. So you remember in the previous video I said I will be traveling with my drone showcasing new different places. So kuingia hapa inafaa ukuwe na kitu kama 150. Nililipa receipt hapo 150 shillings unalipa ndo una allow, wanakuallow kuingia hapa. I don't know why you pay 150. Hiyo pesa inaenda wapi? Na sahi Crying Stone huwa hailii, hailii, I cry, but na understand because hata mi nimekuja kufanya nini huko. So I remember kama ningali shule nilikuwa naona, nilikuwa naambiwa like huku sijui kulikuwa na sijui king walikuwa wanaishi huku, eh? So let me just turn my camera nionyesha kuna caves huku, eh? Unaona kuna caves huku, so I think hii kulikuwa na nyumba huku. I remember hiyo information nilikuwa na kama ningali primary tuliwahi kuja kutembea huku, but nikaonyesha hizo mambo mbili tatu, but it is unfortunate the famous Crying Stone nowadays hailii. Sasa unaona kama hapo hiyo mstari unaona inateremka hiyo ndo maji ilikuwa inatoka huko juu, wakisema ni machozi inalia. So this was the king. Hiyo story ingine nilisahau, but ziko kwa social media kila mahali, unaweza enda uiangalie. Eh? So this was my first episode of a drone tour. I'll be traveling in various parts of this Kenya and God willing hata outside Kenya. So nilifaa nianze na Sigalagala, but venye nimewaambia sasa wanafunzi walifunga Sigalagala. I don't know what to show you. Nilikuwa nataka nionyeshe lifestyle ya wanafunzi jioni jioni, how they live, but sasa hii nimeanza na the Ilesi the Crying Stone, then next nitakuwa town, Kakamega town. Kakamega town naye nda explore kwa sababu kuna parts mingi, na nilikuwa nimesema kama wewe ni mwanabiashara and you are around Kakamega, kindly make sure umenipigia simu nimekufanyia advert. Tuko na offer ya advert. Wanabiashara wote tunawafanyia advert. If you don't know what I mean advert yenye naongelelea, just pitia our account utakutana na hizo videos za some of the business wenye tunawafanyia advert. Na kuna sasa na kuna wengine nao, kuna katoto hapo namuona nikagote, na kuna wengine nao bado tumewafanyia advert na wakatuallow wa post wao wakuwe wako post. The only bad experience nimekuwa nayo kwa hii safari ya ukitoka hapo, ukitoka kuview Crying Stone, kuna wamama wamekaa tu hapo chini, kazi yao tunaona time tu wangoje kuombe, mbeo shindo, mbeo shindo, nisaidie ka kitu, nisaidie ka kitu. That's the only experience that I had. Kila saa huu, kwani mimi umesikia nitaka kuwa mwanasiasa? Mbeo shindo kweli. Na nimeambiwa ni tabia yao, na time visitors wakikuja, because wanajua watu wanakuja kuexplore na watu wako na ka change. Hiyo ndio kitu sikupenda. So if you enjoyed this video, make sure you leave a thumb. If you're watching from YouTube and if you're watching from TikTok, make sure you subscribe to the channel. I'll see you in the next one. Bye bye.